Ukasahau kunyunyizia maji hayo maneno ya unabii. Na hapo ndipo huwa pia inaibiwa, kwa sababu kuna adui ambaye anakuja usiku wakati wewe umesahau kunyunyizia maji, naye anakuja kuweka yake, na yake inaweza kuwa si maji, inaweza kuwa hata ni chang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema chang'aa sababu inafanana na maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo adui huwa anaingilia mahali pale. Wakati unasahau kunyunyizia maji, adui anaingilia pale. Katika ile hali ya kusahau ndio hali ya kulala, na adui anakuja anapanda mbegu mbaya, na mbegu mbaya ndio inayokuwa. Ndio maana utasahau watoto na ushangae hawa watoto, kwa nini hii tabia si yetu? Mbona huyu mtoto anakaa tu hivi? Ukiangalia mama ni mpole, ukiangalia baba ni mpole, lakini mtoto ako na maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha siku moja hukunyunyizia maji. Wakati ulimleta mtoto huyu madhabahuni na wakamwekea wakfu, ulisahau pia kumtolea sadaka, ulisahau pia kubaki katika maombi, ulisahau kuingia hata katika mikesha. Na hiyo mtoto pia naye adui akakucha akapanda, wakati huo ulilala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuwe macho. Usiwe na wakati wa kulala katika maisha yako. Usikubali kulala hata sekunde moja, kwa sababu adui anangoja ule wakati, na yeye atapanda makuku pale katika ile mbegu yako mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata huduma, ukiwa na kipawa fulani usipokitumia vizuri, pia mapepo huwa inaingilia mahali pale. Watafikiria huyu mtu ako na roho wa Mungu, kumbe sio roho wa Mungu. Tulikuwa mahali pia roho mtu ako na mapepo lakini ananena katika ndimi. Kwa hivyo pia mapepo inanena katika ndimi, kwa sababu huyu mtumishi wa Mungu alilala na adui akakucha akapanda pale vitu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati ambapo hii stage number 2 tuhakikisha kwamba tunanyunyizia maji, tuhakikisha kwamba tumechiweka imani. Stage number 2 inahitaji pia imani, kwa sababu hata mbegu ukishaipanda hiyo mbegu hakuna yote atakayeingia kwa mchanga kuhakikisha kwamba imeanza kuota. Hiyo ni process ambayo inahusu Mungu mwenyewe. Kwa hivyo inahitaji tu imani ya kwamba hii mbegu vile nimeweka hapo chini itamea, kwa sababu wewe hauna tena uwezo. Wewe ulikuwa tuna uwezo wa kuchukua mbegu na kuiweka ndani ya mchanga, lakini ile process ya kumea ilihusu Mungu mwenyewe. Kwa hivyo ni imani tu ulichipea kwamba vile nimeweka hii mbegu kwa udongo, hii mbegu itamea. Na hivyo ndivyo pia wakati unapolipokea hili neno ambalo ninaliita mbegu, kuwa na imani ya kwamba litamea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu wa imani. Tuwe watu wa imani. Kanisa hili tuwe na imani. Tuamini tu ya kwamba Mungu anatenda. Tusione magumu, tuone kwamba Mungu ako. Wakati unapoishi, usikiri na kinywa chako tu mambo ambayo ni negative. Hata mahali unaona hukumu, sema ya kwamba Mungu asante, kwa sababu saa zingine Mungu anataka kujidhihirisha katika ule hukumu. Mabaya huwa inakuja, pengine Mungu anataka ajitukuse katika hayo mabaya. Anataka watu waseme kweli huyu mama kama amefika saa hii Mungu ako. Kwa hivyo unaona watu wanaamini kwa sababu ya kila ambacho kilikuwa kwako kilionekana. Kwa hiyo tu moyo na Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Number, allowing a word of the word to grow. Allow the word to grow. Ruhusu hii mbegu imee. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia mbegu unaweza panda kwa ground ambayo ni mzuri, mbegu unaweza inyunyizia maji, lakini kwa moja au ingine unaweza sahau ama unaweza kuwa unaizuia isikue. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuwa mahali ambapo tulikuwa tunaambiwa ukipatikana unaitwa pastor na wewe sio pastor wa kanisa hilo. Mambo iko huko nje. Tembeeni muone. Unafukuzwa. Walikuwa wanaambia washirika kwamba tukipata mnaita mtu si pastor, yaani mtu amesimama vile nimesimama hivi na anasema mimi ndio pastor wa hapa. Ukipatikana unaitwa pastor, wewe na mwenye amekuita going, going yani ni kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiwa na kanisa kama hili, watu hawezi grow, vijana hawezi kuwa, ya kwamba wakati unapoinuka, Mungu amekuinua katika uimbaji, Mungu anakuinua katika uombezi, Mungu amekuinua kwa hali yoyote ile.
Lakini unazuiliwa, huwezi kuwa, huwezi fanya kile ambacho Mungu anataka uwe, huwezi kukifanya, unazuiliwa. Kwa hivyo wazazi pia tunazuia watoto wasigrow. Wewe ni, lakini watoto wako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu huwa inaniuma. Wacha nianze kuambia kwa vitu zenye huwa zinaniuma. Hiyo ndio kitu huwa inaniuma sana, ya kwamba unaacha watoto nyumbani. Maandiko inasema ya kwamba yule aulindaye mchi bila kuhusisha Mungu anafanya kazi bure. Kwa hivyo inamaanisha kwamba usipohusisha Mungu, hata kile unaacha watoto walinde nyumbani unafanya kazi bure. Usipohusisha Mungu, chochote ambacho unachenga, unafanya kazi bure. Kwa hivyo hawa watoto waache kuja kanisani. Ambie Mungu, hii ng'ombe ni wewe ulinipa na hawa watoto ni wewe umenipa. Kwa hivyo tunaingia mbele zako kukuabudu mimi na watoto. Lakini ng'ombe sababu wewe ndiye uliyenipa na ni wewe utakayeipea. Na kuambia katika hiyo imani, ingia na watoto wako kanisani. Inakuwa kwamba vijana ni tuko wengi sana. Kwanza nilishangaa shule ilikuwa zimefungwa, lakini kakuja ibada hapa hakuna vijana. Kwa hivyo tunawazuia. Hiyo ni mbegu ambayo Mungu ametupea na ni mbegu ambayo tunataka ikue. Kwa hivyo tuisaidie ikue, tusiache hii mbegu isikue. Hayo ni mambo ambayo inaweza fanya mbegu isikue. Kila ambacho Mungu ameweka kwa huyu mtoto, na huwezi jua ata play part gani kwa maisha yako, na tunamzuia katika ibada, tutakuwa tunafanya makosa sana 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 sana. Ni vizuri watoto waingie kanisani, vijana waingie kanisani, kwa sababu masaa ya usiku adui yako na mbegu yake atapanda. Bwana Yesu asifiwe. Atapanda. Hau adui yako na vitu mingi sana anapanda. Niliwaambia sisi ni mbegu tu moja, lakini adui yako na aina mingi za mbegu. Atapanda lukaa mingi pale, atapanda tabia yenye si ya kwenu, atapanda mambo ambayo si ya kiungu, atapanda mambo mengine mabaya sana ambayo haujaiona tangu uzaliwe. Ni kwa sababu ulisahau ya kwamba mbegu wakati umeiweka kwa mchanga na imemea, inahitaji kutunzwa ili ya kwamba ikue. Nataka tusome Marko, tusome mstari mlango wa 4 27. Na mwingine atanifungulia pia Wakorintho wa kwanza 3. 1 Corinthians chapter 3 verse 6. Nataka msomaji wa kwanza asome 1 Corinthians chapter 3 verse 6, 8, 9. Alafu ndio tutasoma Marko 4 mstari wa 27 kuendelea. Mwenye amepata 1 Corinthians, nataka tuanze na huo mstari.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 6 inasema, mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu.
Soma 6.
Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Aha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mstari ni mzuri. Maandiko inasema ya kwamba Paulo akapanda na Apolo naye akakuja kufanya nini? Kufanya nini? Kunyunyizia maji. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba kuna yule ambaye ni mpanzi na kuna yule ambaye anayepokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule ambaye anapanda na kuna yule ambaye anatunza. Anayetunza ni yule anayepokea na mpanzi ni yule ambaye ananena. Mimi na wewe tukiwa hapa, mimi sasa ni mpanzi, na wewe unayepokea hili neno, wewe ndiye utakayelitunza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani chochote ambacho umenena hapa, hata ile matangazo umetangaza, huyo ambaye alikuwa anatangaza alikuwa anapanda ndani mwenu ama ndani mwetu, lakini wewe uliyepokea, wewe ndiye utakayetunza. Usipotunza, kila mpanzi alipanda hakitafanyika. Usipotoa vile alisema, kila ambacho alikuwa anasema tutafanya hatutakifanya, kwa sababu wewe ambaye ni mtunzaji hukutunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko nayo ikasema sisi Wenye kupanda na wewe mwenye kupokea na kutunza sio kitu. Kitu ni yule Mungu ambaye ametupea hili neno. Hili neno linatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yohana akasema hili neno lilikuwa na Mungu na likawa ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo wakati unapolipokea neno, umepokea Mungu mwenyewe. Kwa hivyo haijalishi mpanzi alikuwa nani na yule aliyopokea ni nani, lakini yule ambaye alitupea yeye ndiye tunayemwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Na pale chini mstari wa 9 maandiko ikasema ya kwamba sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu, ya kwamba sisi ndio shamba. Yaani hapo ndio unakuwa tofauti wewe na wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mnisikie hapa vizuri. Sababu inatufanya sisi wanadamu tujivunie sana kwa wanadamu. Sisi sio wanyama, sisi ni wanadamu. Yaani wewe ndio Mungu amekuweka kuwa mpanzi. Na wewe ndio pia, yani wewe ndio ground. Wewe pia ndio huyu mtunzaji wa hili neno. Wewe ndio mpandaji. Unalipanda hili neno. Na wewe ndio unapokea hili neno. Na wewe ndio unatunza hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu amekupea mamlaka. Kwa hivyo unaweza simama na upande. Yaani unaweza fanya kazi ya Mungu. Kama Mungu ndio mwenye hili neno, kama Mungu ni hili neno, anakupea mamlaka ya wewe kulipanda. Sababu tunafanya kazi pamoja na yeye. Na tena anakufanya tena moyo wako unakuwa ni shamba ambayo inafaa upokee hili neno. Ndio maandiko ikasema ni kama upango ukatao kuwili. Kwa hivyo wakati unapopanda, jua ya kwamba tena wewe mwenyewe ndiye utakaye palilia na kutunza hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unanena, jua kwamba unachinenea. Wakati unafanya chochote ambacho unafanya, unachifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haya mambo inafanyika tu ndani mwako, tofauti na wanyama wengine. Wanyama wengine hawezi panda hili neno, hawezi litunza, hawana nafasi hiyo. Lakini sisi Mungu ametutengeneza kuwa mwanadamu ambaye umepepa sehemu mingi ndani mwako. Unaweza hubiri na bado unaweza haya mahubiri na bado kwa huyu mtu mmoja. Ndio maana ukaitwa kanisa. Ndio maana wewe ukakuwa kanisa. Ndio maana wewe ukakuwa kanisa. Kwa sababu ndani ya kanisa mambo hufanyika mengi, na inamaanisha ndani mwako inafaa haya mambo yote yafanyike. Kwa hivyo wewe control moyo wako na ufanye haya mambo yote ambayo inahitajika. Kusiwe na jambo ambalo unaachia mtu afanye. Tuliwahi funzwa mahali, na pia naweza wafunza ya kwamba wakati unapokuwa mahali, kile kitu ambacho unaona kiendi mzuri, ni wewe inafaa ukifanye kiende mzuri. Hakuna mtu ambaye atakifanya kiende mzuri, kwa sababu haya mambo yiko tu kwa ajili ya wewe, na ni wewe utakayefanya na kuhakikisha inafanya mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi sema ya kwamba huyu mama aliomba vibaya. Ni wewe ukiona anaomba vibaya, ni wewe kuchukua hiyo sehemu na uombe mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe umepewa mamlaka ya kufanya kila kitu ifanyike tu within moyo wako, ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie sehemu ya mwisho ya 4. Nataka nimalizie sehemu ya mwisho ya 4. Nimesema ya kwamba number 3, allowing the word to grow. Hiyo inamaanisha nini? Tumesoma hiyo Marko. Soma hiyo Marko 4:27.
Marko 4 mstari wa 27 inasema, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye.
Aha, endelea.
Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke.
Endelea tu mpaka 33.
Hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Akasema, tulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuitie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikisha kupandwa hukua, Ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Kwa mfano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadri walivyoweza kulisikia.
Tuachie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaonyesha tu vile neno linakuwa. Nilikuwa nimeongelea hiyo number 3. Number 4. Guard the life of the seed. Guard, tunza ama linda ama fuatilia maisha hiyo mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufuatilie maisha mbegu. Lazima ufuatilie. Lazima ufuatilie. Wakati unairuhusu ikue, je, inakuwa na afya? Wewe umepanda mahindi katika shamba lako, imetoka na afya, ama inafika mahali inahitaji CN? Ukiona inahitaji CN, si unatafuta CN unaiwekea. Angalia, unaangalia ndege zinakula ama hazikuli. Kama ndege zinakula, unatafuta mbinu ya kuzuia ndege isikule mimea yako. Na kama ndege haikuli, kuna wadudu katika hiyo mimea iko sawa sawa sawa. Kwa hivyo unaanza kuangalia, unaenda nayo vile inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tuko na kazi. Kupokea tu neno si chambo. Chambo ni kufuata hizi steps zote ili ya kwamba tukahakikisha hili neno limefanya kazi, ili tuhakikisha kwamba maisha yetu imepesha, ili tuhakikisha kwamba ibada zetu mahali hapa zinapendeza, ili tuhakikisha kwamba haya madhabahu imelindwa. Madhabahu ndio power station. Kwa hivyo chochote ambacho tunakipokea kinatoka katika madhabahu haya. Haya madhabahu mpaka tuyalinde. Tujue ya kwamba mtu akiipa mnajua mahali power station kwa stima, hiyo transformer. Sasa jue mnaweza kuwa mnaingia hapa na kumbe hata mtu aliipa transformer, hamwezi pata moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tuchunge hiyo mbegu, lazima tuchunge hiyo transformer yetu, tuhakikishe iko live, ya kwamba inanena, ya kwamba inafanya kila ambacho inafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo you keep the altars alive. Au death. Tusiruhusu vifo, tusiruhusu dhambi ziingie katika madhabahu yetu. Lazima ipaki tu hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila ambacho tunakikula kinatoka katika madhabahu. Neno ambalo tunalipokea linatokana haya madhabahu. Chochote ambacho tunakifanya mahali hapa kinatokana haya madhabahu. Mipangilio yako ya nyumbani, hapa ndio mahali transformer iko. Bwana Yesu asifiwe. Moto wako unatoka mahali hapa. Watoto wako wanatoka mahali hapa. Masomo ya watoto wako inatoka mahali hapa. Hata kama yuko mwanafunzi, Monday mnaanza kwenda shule. Chochote ambacho unaenda kufanya shuleni kinatoka kwa hii madhabahu. Kwa hivyo sisi tuko connected kwa hii madhabahu. Lazima tuyatunze. Yanapoenea, lazima tutunze hilo neno ambalo limetoka kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tuchunge haya madhabahu, tuhakikishe kwamba iko live, ya kwamba inafanya, ya kwamba inaishi, ya kwamba inadumu ndani ya maisha yetu, na Mungu wa amani atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimefika pale, nataka tu ujijue ya kwamba Mungu hajakuweka pale bure, hukutengenezwa tu bure. Wewe tu si ulichileta. Kuna nguvu fulani ambayo ina operate ndani mwako, ambayo ni nguvu ya kipekee. Nataka ujue kwamba hiyo nguvu inafanya kazi gani, na kwa nini mtu asimame mbele yako akuhubirie, ni kwa nini usome Biblia, ni kwa nini tufuate yale maandiko ambayo iko pale. Jua kwamba hiyo ndiyo mbegu ambayo Mungu amepanda ndani ya mioyo zetu. Ni lazima tutunze hilo neno, kwa sababu tunaishi hilo neno, tunatembea hilo neno, tunahubiri hilo neno, tunazaa watoto kwa hilo neno. Chochote ambacho tunafanya ni kwa hili neno. Kwa hivyo lazima tutunze hilo neno likiwa ndani mwetu, na tukikumbuka ya kwamba hilo neno linatokana na madhabahu, tuweke madhabahu haya yawe hai. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi jilaumu kitu yote ambayo unatoa kanisani, kwa sababu hiyo vile unakitoa hivyo ndivyo unavyounganisha madhabahu na hiyo kitu. Vile unavyochukua pesa unaleta hapa, ndivyo unavyounganisha hapa, yani hapa madhabahuni na hiyo pesa zako. Vile unachukua muda wako unakuja unakaa kanisani vile umekaa hivi, hivyo ndio unaunganisha mambo yako mengine katikati ya wiki na haya madhabahu. Kwa hivyo unafanya kitu mzuri.
Kwa hivyo usiwahi kosa kuingia katika ibada, usiwahi kosa kuingia katika maombi, usiwahi kutaka kujua madhabahu inasema nini, usiwahi kosa kujua wale ambao ni watumishi wanaishi namna gani. Hivyo ndio kutunza hili neno na litatusaidia. Naomba tusimame na ambia Mungu, kwa sababu kwa njia moja pengine ulisahau kunyunyuzia mbegu maji, kwa njia nyingine pengine wewe ulisahau kutengeneza ground, ukasahau ya kwamba moyo wako lazima uwe safi. Wewe pengine moyo umejawa na kiburi, na hiyo ndio nasema kwamba tuambie Mungu ya kwamba akupe moyo wa nyama ambao unaweza pondeka na kuvunjika, akuumbie moyo mwingine mpya, moyo ambao ni msafi, ambao unaweza kubalika mbele za Mungu. Ambie tu Mungu ya kwamba nipe moyo mpya, moyo safi, moyo wa nyama, moyo ambao unaweza pondeka na kuvunjika. Alafu pia pengine kwa njia moja wewe ndio huwa unaambia watoto wakae nyumbani, unawachukua kuwa security wa nyumbani. Hiyo pia ni dhambi, kwa sababu Mungu anataka utunze hii mbegu. Unaitunza aje? Ambia Mungu akusamee na akupe maarifa jinsi ya kutunza hii mbegu, ujue cha kufanya ili ya kwamba wewe na jamii yako ukapate kubarikiwa. Ama wewe pia pengine unaishi kwa laana ya madhabahu, pengine ulinena kinyume kwa mtumishi wa Mungu, pengine ulikosa kusikia sauti ya Mungu. Pia kitu ingine, ambia Mungu akusamee ili ya kwamba haya madhabahu ianze kunena upya ndani mwako. Ama saa zingine ulitoa ahadi katika madhabahu haya na haukuitimiza, haina shida, kuna nafasi ya pili pia. Ambia Mungu akuondolee kila maagano yote uliyoifanya kwa watumishi wako kwa madhabahu na haukuitimiliza, na aanze mwanzo mpya pia ndani mwako, ili ya kwamba hii mbegu imee, ili ya kwamba hii mbegu izalishe, na utapata mambo ya katika ibada hii na kuendelea inaanza kuwa tofauti. Kwa hivyo enda tu mbele za Mungu, umwambie vile umesikia haya maneno. Ambia Mungu kitu chochote kile vile umeelewa, kwa sababu wewe umekuwa udongo na mimi nimepanda neno pale. Kwa hivyo ambia Mungu tu ni wapi umekuwa ukikosea katika hili neno, katika kunena. Ambia Mungu jambo. Ambia Mungu tu kitu ili akusaidie, akupe maarifa. Hata wewe kama ni kijana unahitaji Mungu zaidi, ambia Mungu kile unachohitaji, na uambie Mungu akusamee, na uambie Mungu mikononi mwako mimi ni mbegu tu. Bwana, naomba unisaidie. Neno ambalo limeingia ndani mwangu liwe neno ambalo linaishi. Ambie Mungu akusaidie ukitembea, utembee tu vile ile neno linasema. Neno si lile nimenena peke yake. Vile umesikia watumishi hata wa kwanza vile amenena, vile umekuwa hizi ibada ukisikia mafunzo, hata zile za fellowship kwa vikundi, umesikia aje? Na hilo neno limepata nafasi ya kuishi ndani mwako. Ambia Mungu akufanye uwe chombo ambacho neno likiingia linapata wewe ni udongo mzuri, linazalisha mia, linazalisha maelfu, makumi, hivyo hivyo tukiendelea. Kwa hivyo ambia Mungu akusaidie. Kwa nguvu zako huwezi. Hizi nimesema ni nguvu tu za Mungu ambazo huwa zinafanya hili neno lifanye kazi. Kuna mambo mengine wewe mwenyewe hutaweza kwa nguvu zako. Nimekwambia wakati unapanda neno ndani ya udongo, ni neno, ni Mungu mwenyewe anasababisha lifuate hatua zote. Kwa hivyo mruhusu Mungu huyu ndani ya maisha yako na atakusaidia. Nataka tuombe tunapokamilisha mahubiri haya. Kanisa, naamini ya kwamba Mungu ni mwema, na vile ametunenea ametukumbusha mambo mazuri, na naomba kwamba azidi kutunenea tunapoendelea. Wacha tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya ibada hii, asante kwa ajili ya neno lako Baba, asante kwa ajili ya afya, na hata asante kwa kile chochote kile ambacho umekituweka mbele zetu kwa ajili ya utukufu wako. Baba, asante ni kwa sababu umetukumbusha kwamba neno lako ni kama mvua itokayo juu, na umenena kwamba inapokuja hairudi bure. Nasi tunalipokea neno lako kutoka katika madhabahu haya, ya kwamba vile tulivyolipokea limeingia ndani ya miili zetu, ndani ya mifupa na akili zetu, ndivyo itakavyozalishwa mara 100 mara 10, ya kwamba Bwana tutabarikiwa kulingana na hili neno, tutatembea kulingana na hili neno, kulingana na hili neno. Tunakataa kila nguvu zote za giza, kila maroho zote za kuzimu, watu waliokufa ambao hawakuelewa neno hili, ambao wanaweza inuka tena juu ya maisha yetu kwa Kwa sababu ya majina tuliyoitwa, kwa sababu ya vyakula tunavyovikula, kwa sababu ya maisha tunayoishi, na neno tunawakataa katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kila nguvu zote, kila madhabahu ya kuzimu ambayo imekuwa ikiinuka mara kwa mara kwa watoto wetu, kwa wamama, kwa wazee, kwa ibada, kwa huduma zilizo ndani mwetu. Baba, tunakataa hizo nguvu katika jina la Yesu Kristo. Naamrisha nguvu zako ndani ya maisha yetu, ya kwamba Bwana, tunapolipokea hili neno, umesema ni nguvu zako tu, ya kwamba Bwana ni wewe ambaye unafanya hili neno linakuwa, ni wewe unayefanya hii mbegu katika mchanga mche na hata linazalisha mingi. Baba, tunavyoomba tena mchana wa leo ya kwamba tunapolipokea hili neno liwe baraka katika kazi ya mikono zetu, liwe baraka katika hali zote tunazoishi Bwana, ya kwamba wote ambao wamelipokea leo wanapotoka mahali hapa Bwana wakutane na ushuhuda ya kwamba Mungu umewainua, umewatakaza. Walioishi katika magonjwa kwamba wamepona, walioishi katika udhaifu umewaondolea, waliodhalilishwa Baba umewafanya kuwa vichwa. Asante kwa sababu unanena pamoja nasi. Nachukua kanisa yote mikononi mwako, bishop pamoja na bishop na jamii mikononi mwako, viongozi wote na hata washirika wa mahali hapa Bwana naweka tu mikononi mwako, ya kwamba Mungu unawatumia na unawaandaa kwa ajili ya hili neno, unawaandaa kwa ajili ya maisha mbeleni. Asante kwa sababu Bwana unatupigania, asante kwa sababu unatufunza, asante ni kwa sababu umetushika mkono. Ni katika jina la Yesu naomba hata kuamini, amen, amen. Mbarikiwa sana.